Sasa tunaungana na mwalimu wa somo la Kiingereza katika shule ya sekondari ya Kiara iliyopo manispaa ya Musoma. Anaitwa Mwalimu James Kidiga ambaye ni miongoni mwa walimu 50 duniani ambao wametajwa kuwania tuzo kubwa ya ualimu duniani ya Global Teacher Prize ya mwaka 2023, na tunaelezwa kuwa mshindi wa tuzo hiyo inayosimamiwa na mfuko wa Vaki wa Uingereza na kuwaniwa na nchi 127 duniani atajizolea kitita cha dola milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.5. Mwalimu huyu anaweza kuwa miongoni au anaweza kuwa ndiye mshindi wa tuzo hii. Karibu sana, asante kwa kuungana nasi. Tueleze ni nini wewe hasa kilikusukuma kuwania tuzo hii?
Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa. Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan, lakini pia nishukuru wazazi wangu, familia na wadau mbalimbali akiwemo afisa elimu wa mkoa wa Mara na walimu wenzangu wa Kiara Sekondari. Kwanza kabisa kilichonisukuma, mimi nafundisha shule ya kata ambapo watoto wana changamoto kubwa, changamoto nyingi zinazowakumba hata mbali na kuhudhuria shuleni, hata wanapoishi. Kwa hiyo namna ya kufundisha watoto wawe katika mazingira mazuri au katika hali nzuri ni lazima kusaidia kwa namna nyingine pia. Kwa hiyo kilichonisukuma ni kuona namna gani watoto wanaweza wakasaidiwa kufundishwa kwa njia nzuri ambazo zitawasaidia kufaulu, lakini pia kuwapa mbinu ambazo wakishafundishwa, wakishamaliza shule ama wakihitimu, wazitumie kujiajiri, wasitegemee sana kuajiriwa. Kwa mfano, nimekuwa nikitumia mbinu ambazo ni za kisasa tunaziita innovative teaching strategies ambazo mojawapo ni competency based instruction, lakini pia kuna gamification na nyingine nyingi ambazo zinatumika katika hii karne ya 21. Lakini pia mbali na kufundisha nimekuwa nikisaidia watoto nje ya darasani. Kwa mfano, nimekuwa na project mbili ambazo ni madhubuti zilizosaidia watoto kuwa transform kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Nimekuwa na project moja inaitwa Siku Salama Masomo Salama, ambapo nilikuwa nachangisha fedha kwa fundraising na kusaidia watoto pedi, ambapo nilisaidia watoto wa Nyasho Sekondari na Kiara Sekondari. Lakini pia na project nyingine ambayo inaitwa Pamoja Digitox, ni kwa ajili ya kusaidia ama kuelimisha matumizi ya teknolojia, athari zake na faida zake. Hivyo yote hayo yamenifanya kwa sababu mimi ni mwalimu, nina passion ya kusaidia watoto, lakini pia kuwa mwalimu nimekuwa nikiwa inspired na walimu mbalimbali ambao wameshanifundisha. Kwa hivyo mbali na tuzo hii ambayo naweza nikaipata, ninaamini kwamba hata nikipata hizo fedha nitasaidia jamii ambazo zina shida ama zina changamoto mbalimbali katika kufikia malengo, na pia nitaisaidia hata shule yangu ambayo kidogo ina changamoto. Ndio.
Sawa sawa, tupe kwa ufupi kidogo kwenu nyie walimu umuhimu na maana ya tuzo hizi.
Tuzo hii ina muhimu sana kwa sababu kikawaida au imeshazoeleka kwamba sekta ya elimu haithaminiki, lakini sasa hii tuzo ambayo ni Global Teacher Prize, ambapo mimi ni Mtanzania pekee, kwa jina jingine inaitwa Nobel Prize for Teachers. Kwa hiyo ina maana ni tuzo ambayo ni ya heshima, ambapo maombi yake huwa yanatangazwa kila mwaka na walimu huwa wana apply. Sasa ninaiona ni ya thamani kwa sababu inaleta chachu ama watu kutafuta fursa kwa ajili ya kupata maendeleo. Kwa mfano kuna nchi nyingi ambazo zimekuwa zikiwa na mashindano ya tuzo za mwalimu bora duniani, kwa mfano Nigeria na nchi zingine. Lakini pia ninapenda kuiomba serikali iwe na huu mchakato au hata wadau wengine wa elimu sekta mbalimbali wanaweza kusaidia tukaa tunathaminika kwa staili hiyo, kwa sababu pia inaleta mwalimu anajisikia kwamba anathaminiwa na anapata matumaini ya kwamba na yeye ni mwalimu ambaye anaweza kufanya mambo makubwa tofauti na kufundisha darasani.
Kilio cha wengi ikiwemo Watanzania ni kuona tunapata walimu bora. Sasa unadhani serikali inaweza kuboresha eneo gani ili kusaidia kupatikana walimu bora?
Asante. Kwa mimi ambaye nafundisha shule ya serikali nina changamoto nyingi sana. Nitatoa mifano.
Pale shuleni kwangu kuna wanafunzi karibu 1,000 na walimu tulioajiriwa pale ni 19 tu. Kwa hiyo kuna mzigo mkubwa kwa walimu, lakini pia miundombinu. Nimesema kwamba ninatumia innovative teaching strategies ambazo kuzitumia kwa wanafunzi wengi ni changamoto sana, kwa sababu kwa mfano mimi nafundisha vipindi 36 kwa wiki. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inaweza isilete matokeo mazuri sana. Kwa hiyo ninaomba serikali ijaribu kuboresha, lakini pia maslahi ya walimu kwa ajili ya kuleta maendeleo chanya. Pia nimesaidia shule yangu kufanya iwe katika maendeleo mazuri ya performance.
Sawa, kwa hiyo hayo ndio yanakupa matumaini wewe ya kushinda hii tuzo.
Matumaini yangu ninategemea kwamba kama nilivyosema awali kwamba ninatamani kuwepo kuna utaratibu au mashindano ambayo yanaweza yakamfanya mwalimu akathaminika. Na pia ufanyaji kazi wa bidii, kwa sababu mimi nilikuwa nikifanya kazi kwa bidii, lakini pia nachangamkia fursa zingine ambazo zinanisaidia kupata maarifa ya kushare
Haya.
na wenzangu ama kufundisha wanafunzi ambao wakisha faulu wanaweza kuendelea. Ndio.
Shukrani sana James, tunakutakia kila la heri.
Azam TV, burudani kwa wote.